Huyu mwanamke huyu mimi nakuona kuzaa hataki.
Nachoka mimi.
Eh? Unajua kuzaa hataki.
Hataki na kuna kitu pale.
Hataki. Sasa mimi ninakuachia wewe bibi, hoja ya bibi yule. Mimi natoka zangu hapo.
Hebu fanya kama unaniona, hata nitambua.
Ba.
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake, mwana akaingia kwenye giza. Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha.
Mke wangu, mbona umeamka asubuhi na mapema na ngoja ukaa hapa mwenyewe?
Badi akaficha ukweli.
Wewe ukitaka chumbani nifanye nini? Hali ya kuwa kila ninapokupapasa huna hamu kabisa na mimi. Hivi mume wangu, sikuvutii? Huna hisia na mimi au hunipendi?
Hapana mke wangu, mimi mbona nakupenda.
Tatizo ni nini mume wangu?
Kuna siri ambayo nimeamua kukuficha kwa muda mrefu sana, lakini haina budi. Acha tu nikwambie ukweli, kwa sababu hata kama nikificha hamna lolote ambalo nitalijenga zaidi tu ugomvi na malalamiko. Mke wangu, mimi mume wako sio halisi na maisha jongoo apande mtungi.
Unasemaje?
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha.
Karibuni.
Asante.
Ni mara yako ya kwanza kuja au?
Ndiyo, ni mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Fungua faili shilingi 5,000.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwiya Asmani.
Umri wako?
Miaka 20.
Unaishi wapi?
Mnazi Mmoja.
Nakusikiza tatizo lako, unaweza kuongea.
Nasumbuliwa na maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Alafu pia napatwa na hedhi mara kwa mara.
Toka muda gani?
Miaka 2 sasa.
Sawa, nisubiri ninakuja.
Haya, sawa.
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake.
Sasa mnaweza mkamwona dokta chumba Hapo cha kwanza.
Aya, sawa.
Mwana akaingia kwenye giza, rafiki akaja kama msaada, lakini moyo ukaanza kuungua. Mapenzi yakageuka sumu, kila usiku machozi tu. Oh. Walidhani siri.
Kama sijakusikia vile, mrudia tena, umesemaje?
Mke wangu, ndio namaanisha.
Ina maana mume wangu, hili swala ulikuwa unalijua kabla ya ndoa yetu. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivi? Mnatukanwa, mnadhalilishwa. Kweli mume wangu, mimi wakuambia kwamba najaza choo wakati mwenye makosa ni wewe. Kwa nini usiniambie mapema mume wangu kama una tatizo hilo?
Mke wangu, narudia tena kukuambia, mimi ndo nimekukosea, na sisi labda nimekuwa sio kwamba sikupendi. Hapana, bado nakupenda mke wangu, na nilikuoa ili bado nitunzie heshima yangu, na wewe ndio kutunzia heshima yangu.
Kama ulitaka heshima, kwa nini usiniambie ukweli?
Ndio nitakupoteza.
Umenikosea sana mume wangu, umenikosea sana.
Please, mke wangu, naomba unielewe.
Mimi niache. Kwa nini umenifanyia hivi? Mimi hakujaza choo.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Muya ndo nani hapa? Muya itabidi pime kwanza hapo.
Aya, sawa.
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya
Sawa. Uzito tumeshaupata. Naomba tupime. Naomba mkono wako weke hapo. Ehe, sawa.
majeraha. Badi akaficha ukweli wake, mwana akaingia kwenye giza.
Okay, tayari. Yeah. Tusubiri kama dakika kadhaa tuletee majibu, sawa?
Aya, sawa.
Ila siku zingine ukiona una asili ya homa yoyote, wahi kupata vipimo, sawa?
Sawa.
Maana unaweza kumeza vidawa vya kutuliza maumivu baadaye vikakuletea tatizo.
Sawa.
Na huyu unaje?
Ni wifi yangu.
Ni wifi yako. Hapo mama unaje huyo?
Wifi yangu.
Ni wifi yako. Ni wifi wa familia ama ni wifi tu wa mtaani tu kuombana ombana?
Hamna, ni mke wa kaka yangu.
Ni mke wa kaka yako. Je, amekuruhusu mwenyewe kaka yako kumleta hapa ama wewe ndio umechukua mamlaka tu ya kumleta kama wifi?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa. Hapa Muya majibu yetu yamerudi. Muya, kwa maelezo nesi wangu ameainisha hapa na matokeo yanayotoka huku, Muya ana matatizo. Muya, Hapa kwenye majibu inaonyesha Muya huna matatizo ya uzazi, na ndio maana hata tumbo huwaga linakuuma muda wote.
Unamaanisha nini dokta?
Ninachokimaanisha kuwa Muya hautoweza kuzaa maisha yako yote.
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake,
Mimi kudhalilishwa ati sababu sizai, hali yako mwenye makosa ni wewe. Mtemi, uko wapi sura yangu? Umenifanya nikuchukie Badi.
Mke wangu, please usiseme hivyo.
Nakuchukia. Nakuchukia Badi. Nakuchukia.
Mke wangu, please.
Nakuchukia, niache Badi.
Bado nakupenda sana. Sasa ukiondoka, ukiniacha, wala na atamtunzia heshima yangu. Lakini mke wangu.
Lakini nini, nakuchukia Badi.
Badi akaficha ukweli wake. Mwana akaingia kwenye giza, rafiki akaja kama msaada, lakini moyo ukaanza kuungua. Mapenzi yakageuka sumu, kila usiku machozi tu. Oh. Walidhani siri itafichika, lakini kweli haifi kimya. Kila hatua walizopiga zilirudi kama radi juu yao. Ah, ah, fukutu, maisha yamevurugika. Fukutu, mapenzi yameungua. Nyuma ya majeraha, Badi akaficha ukweli wake.
Njia tuliokuwa nayo hapa ni moja tu, tukupatie dawa za kufanya hali yako ya period ya muda wote ipotee. Lakini kwenye swala la uzazi, pole sana.
Hapana daktari. Naomba nisaidie. Sina cha kumaliza mume wangu daktari.
Dadangu, hatuna msaada zaidi ya hapo. Hiko tulichokwambia. Tutakupatia dawa za kwenda kuzitumia kwa ajili ya kuondoa hiyo hali ya kuuma tumbo muda wote na kuingia kwenye siku zako kila muda, sawa? Na isitoshe nitarudi hapa kwa wifi yako. Dadangu, ninakuomba kitu kimoja tu.
Abe.
Nenda kakae na kaka yako chini, umwelekeze hivi nimekuelekeza hapa kuwa mke wake huyu hataweza kushika ujauzito, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Na pili, msiende kumbagua, maana hili ni tatizo kila binadamu linamkuta.
Ndio.
Hata wewe leo hii unaweza kukukuta, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo isiwe ni chanzo cha kwenda kumfanyia mambo mabaya, maana ni mawifi mna matatizo yenu, sawa?
Sawa.
Kakae na kaka yako chini, umwelekeze aishi naye kwa amani. Muya, pole sana,
Ade. Asante.
usijikute mnyonge, kuwa kawaida, sawa?
Sawa.
Naomba muende, naomba mufike hapo mapokezi na mtanitia nesi, sawa?
Sawa.
Haya, asanteni.
Maisha si kama tulivyopanga, siri zikizidi, moyo unachoka.
Nilianza na ndoto ya mapenzi, nikaingia kwenye ndoa kwa matumaini, lakini ndani kulikuwa na ukimya. Usiku.